Nafikiri umepita pale umepaona kidogo. Si una macho timamu kabisa, umepimwa?
Ndio na macho vizuri.
Ya macho yako yako sahihi?
Yako sawa.
Ya nafikiri kuna kibao umekiona pale.
Kibao gani?
Unajua 5 na 0 ni nini? 5 ukiweka na 0 pale.
Ni 50.
Basi kwa hiyo umepita ukakiona kibao kimeandikwaje?
Sasa mzee, hizi gari za serikali unaongelea habari ya 50 kwenye gari ya serikali, tunawahi majukumu ya kitaifa.
Tii sheria bila shuruti, kwani sio gari?
Hizi ni gari za serikali.
Lakini nini gari sio gari? Wewe unijui hapa hamna kuondoa gari.
Mzee, nisikilize vizuri. Sikiliza.
Hakuna kuondoa.
Hebu soma hii gari imeandikwa namba gani? Angalia namba hii.
Sawa. Lakini ikishakanyaga lami ipo kwenye himaya yangu.
Himaya yako, lakini gari ya serikali. Sisi tunawahi majukumu Dodoma.
Ikisha mimi hainusu. Ikishakanyaga lami hii tairi ikanyaga hapa. Hautakiwi kuangalia hapa. Ni tii sheria bila shuruti.
Hujaelewa mzee wangu. Sisi tunakuwa unasikia kwenye vimulimuli. Ndio sisi. Unaonaga ya kwanza hivi.
Sivunje sheria kwa ajili ya plate number.
Wewe usichezee kazi ya serikali.
Wewe si wewe ondoa gari hapa. Dereva.
Afande, nisikilize afande.
Hebu tuheshimiane. Dereva hapo ondoa gari.
Unaweza ukapoteza nafasi yako ya kazi kwa ajili ya hizi vitu.
Wewe, mimi nimeambiwa niangalie gari zinazozidi spidi 50.
Ndio maana nakwambia hivi, utapoteza nafasi ya kazi.
Umezidi spidi 50 hujazidi?
Spidi imezidi kwa sababu sisi tuko kwenye jukumu la kitaifa. Sisi ndio tunasababisha nyinyi mpate mishahara.
Kwa ile 50 uyoni.
Naiona, lakini si hizi gari ni hivi.
Hivi wapi?
Hizi ni za hivi.
Zipi? Zipi?
Hizi gari ni za hivi, alafu hizi unaona kama hiyo. Umeona hii? Hizi ndio unakamata.
Kwani haiwezi kufanya hivi?
Sasa hiyo huwezi kulinganisha na hii mzee.
Hii haiwezi kufanya hivi.
Hujaelewa mzee wangu, ninachojaribu kusema.
Umesema hizi gari ni za?
Hivi, yani sisi ni hivi, hivi. Kwenye tu tani ni hivi.
Kwa hiyo hizi gari zinatakiwa kuvunja sheria.
Mzee hujaelewa. Sisi ndio tunaomrahisishia kazi mama. Yaani sisi tukikimbiza huku ndio mama majukumu yake na
Nipe leseni. Wewe unijui wewe.
mzee, hebu mzee utapoteza kazi.
Sio kisa za hicho. Nani?
Nasema utapoteza kazi.
Nakwambiaje bora niache kazi. Lakini gari imeshakanyaga lami ipo kwenye himaya yangu. Bwana.
Mzee ni yako.
Bwana. Mimi nafikiri wewe unijui.
Afande, hii ni gari ya serikali.
Tutaenda wote ofisini.
Huwezi kusema unaenda ofisini mzee.
Tutaenda ofisini.
Ingia.
Tutaenda ofisini nakwambia.
Ingia kama unataka kutekwa.
Wewe utakuwa kuandikiwa. Kisa plate number.
Unaonaga Nissan, unajua maana ya Nissan? Ingia basi. Ingia. Haya.
Wewe nipe leseni hapo bwana.
Ingia. Wewe si unajua mambo ya Nissan?
Nipe leseni. Utanipeleka ofisini kwako. Weka pembeni, shuka.
Unajua mzee, gari haiwezi kosa moja la 50, kosa la moja la kupita kwenye 50 sio vitu vya kusumbuana.
Weka pembeni.
Si inabidi tufanye kazi kwa kushirikiana.
Unasema? Unasema?
Kosa la 50 tu unaanza kunikomalia utafikiri nimeua.
Umesema kosa moja.
Kosa moja.
Angalia hapa.
Nini?
Unasema kosa moja.
Sasa mzee, mambo ya tairi hizo zimeisha, hilo sio tatizo langu, ni issue ya serikali.
Pale umeona mstari?
Ndio.
Twende twende twende, pita pita pita. Umeona mstari? Wewe umeovertake sehemu ambayo mstari umenyooka.
Na kuelewa ninachojaribu kusema, wewe unafanya kazi wapi? Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi mwajiri wangu ni serikali.
Mwajiri wako serikali. Mimi mwajiri wangu nani?
Wewe ni serikali.
Hii gari ni ya nani?
Serikali.
Ukilipa faini inaenda kwa nani?
Serikali.
Sasa nakwambia haya matairi yaliyoisha ni ya serikali. Ukilipa faini inaenda serikalini. Hasa tunafanyaje hapo?
Ndio ulipe faini na sio moja.
Ndio. Hata tukilipa hiyo inaenda wapi?
Si naenda serikalini unapata mshahara, mimi napata mshahara.
Gari ya nani? Gari ya nani?
Ikienda serikalini wewe unapata mshahara na mimi napata
Ndio maana nakwambia hivi afande,
kioo kina crack.
tunagombana bure.
Kioo kina crack.
Afande nisikize. Tunagombana bure. Kioo kina kreki, anayetakiwa kununua kioo nani?
Wewe bwana, wewe nafikiri hujanielewa.
Amsha.
Wewe umesikia? Tairi na kipara, kioo kina crack.
Na kuelewa, lakini anayetakiwa kununua kioo nani?
Wewe unatakiwa ulipe faini wewe.
Sawa, lakini nakuuliza hivi, nijibu maswali yangu vizuri.
Hey.
Kioo kimepasuka, anayetakiwa kulipa kioo nani? Anayekununua kioo nani?
Serikali ya serikali.
Haya, hii gari ni ya nani? Wewe umeajiriwa na nani?
Serikali na serikali serikalini.
Mimi nimeajiriwa na nani? Nikilipa faini inaenda kwa nani? Huoni kama tunachezea mashine za EFD bila sababu?
Na ile ikienda unalipwa mshahara wewe na mimi napata mshahara
Ni kweli, kwani mimi mshahara nalipwa na nani?
na serikali.
Na wewe unalipwa na nani? Na tukitoza faini tunaitoza nani?
Serikali. Serikali.
Sasa tunafanyaje hiyo mzee?
Sasa lipa basi tupate mshahara na sisi wafanyakazi wa serikali.
Haya, ngoja nikuulize. Mwezi huu ulioisha, leo sasa hivi, mwezi ulioisha, umeikamata gari yote ya serikali?
Ya.
Kwa sababu hajavunja sheria wengine.
Okay, jibu swali tu. Mwezi ulioisha umeikamata gari ya serikali?
Alafu wewe ulichoniuzi, oh, subiri.
Mzee, jibu maswali. Mwezi ulioisha, kwani umeikamata gari yote ya serikali?
Sijakamata.
Mshahara umepata hujapata?
Mshahara umeingia, ni kweli juzi.
Sawa. Kwa hiyo hii hapa ukiacha iende, mshahara wako utaingia au utaingia?
Mshahara wangu mimi kama kawaida pale pale.
Utaingia.
Unaingia pale pale.
Sasa tunafanyaje?
Sasa tairi kipara.
Nani anayenunua? Sasa tunafanyaje?
Serikali. Sasa wewe mbona unasema hivi, sisi tuko kwa hivi.
Kuhusu mwendo sisi ni hivi, yani sisi ni
Sasa ndo tairi kipara, pia tairi toa faini ya tairi kipara.
kwani hivi, kwa mfano hii tairi ikiwa hivi, nikiendesha tairi kipara tatizo lake ni nini?
Dereva nafikiri mimi hujanielewa vizuri.
Ngoja nikuulize vizuri.
Hebu lipa faini ya tairi kipara.
Hapana, hatugombani, si wote ni waajiri wa serikali.
Sawa.
Nakuuliza hivi, kwa mfano tairi zinakuwa kipara itasababisha nini?
Ikianguka hii mimi mwenyewe si ndo mapato yangu yako humo humo.
Aha, kwa hiyo inaweza kuanguka, sio? Ikianguka hii hapa, kwa sababu nimekuuliza mwezi uliopita umekamata gari ya serikali, mshahara ulipata ukupata?
Sijaikamata. Nilipata kama kawaida.
Sasa ukiacha hii manake mshahara wako uko pale pale mzee, tumia akili afande.
Lakini umevunja sheria wewe uko hivi lakini unavunja sheria.
Sisi tuko hivi. Basi tusameheane, lakini hii issue ni ya serikali. Asante sana mzee. Hivi vitu vya kuelewana, kwa sababu mimi nikipita hapa.
Wewe.
Jipatie tiketi yako hata kwenye gari la matangazo au fika.
TV imezimwa ile. Luku umeme unaenda, umeme unakimbia kama cherehani. Umezima TV?
Haijazima.
Haijazima. Zima mwanangu. Takuja kugombana na mjomba wako hapa. Iwe tabu. Mwalini. Angalia na ile simu yangu hapa inaita. Haiti. Na ile Biblia uitoe hapo ya mchungaji, Biblia weka kule nani kwa chumba changu kule Biblia. Tiputa tutikyala ndula kanzondo kile. Kanzondo bati vamperulanda pamberu jana kwiketu kwagurwa. Mwalini. Hivi mchele mmenunua wapi? Nilikwambia kwa Mwakitwange msio mnanunua mchele. Uwa kwa Mwakitwange wapi? Hai, mimi sitaki wakamsamba mchele, mimi nataka wa Usangu. Msio mnaleta ule wakamsamba ule, unataka mafuta mengi. Wekage mafuta, weke na chumvi. Usemage sawa na tabia ya kichwa cha baba yako hicho.
Mama Ima.
Porotasi.
Mama Ima.
Sikuwa kiresi afi?
Mama Ima.
We, kafunge geti kule, acha ujinga, mama Imani. We, mwalimu amefanya nini huyu?
Mama Ima.
Ha, kichaa, ingia mwana.
Nimekula nimeshiba.
Protasi. Nini kimekukuta?
Nimekula nimeshiba. Chakula chako kitamu, sijawahi kula, siku zote nakula tu kilichobaki. Leo nimekula nimeshiba.
Umekula chakula nilichomwekea sanga. Umekula chakula nilichomwekea sanga.
Nimeshiba sana, kizuri.
Hey.
Kizuri.
Hey.
Kitamu, Mama Ima.
Umekula chakula nilichomwekea. Nilikwambia chakula cha sanga, umekula cha nini?
Nimekula nimeshiba. Na nashukuru. Nimekiona kabisa ninavyokula na kuona wewe.
Mwalimu, leta simu tumpigie huyu dada.
Mama Ima.
Nipe simu hapa.
Hey.
Umekula chakula cha sanga?
I love you nyanga nyanga, Mama Ima.
Shikilia geti mtoto, shikilia geti asiingie.
Mama Ima.
Eti mwaki wenu. We mubombile.
I love you nyanga nyanga.
Samani, eti ile dawa kama nimekosea amekula mtu mwingine unamteguaje?
Mama Ima, mimi nimeshashiba, acha.
Amekula mlinzi wangu, lengo si tu nilikuwa namwekea sanga nani mpenzi wangu, lakini ndo amekula mlinzi.
Nimeshakula. Nimeshiba, nimeshiba. I love you nyanga nyanga. Mama Ima.
Ah, nimwage maji.
Mama Ima,
Shika simu.
I love you.
I love you too.
I love you.
I love you.
Mama Ima.
I love you.
I love you too. Mama.
Asante.
Mama Ima, nazidi kunichanganya.
Niache. Nipe simu, mwalimu, nipe simu mwalimu.
Mama Ima,
Nipe simu.
Nazidi kunichanganya Mama Ima. Yaani jinsi maji yanavyoniingia ndo jinsi unavyoniingia rohoni.
Nisaidie kushikilia mwalimu, shikilia hapa kwa nguvu.
Ndo jinsi unavyoniingia rohoni. Mama Ima, I love you.
Baba. Bwe samani gwe sobile ne mwina kulindula.
Mimi na wewe.
Nimemwagia maji.
Nazidi kukupenda. Ah, Mama Ima.
Nipulizie mara tatu.
Ah, sante. Ah, Mama Ima. I love you.
Oh.
I love you.
Gabuke kwa sanga mahaba. Gabuke kwa sanga mahaba.
Mama Ima.
We. We.
Ah, mama.
Se.
Eh, ya. Samahani boss, samahani boss. Samahani boss. Niko getini, niko getini.
Pumbavu swaga unakula chakula kisicho kuhusu.
Niko getini, niko getini boss.
Jinga, angalia na kuku kule ufungie.
Sawa sawa, nimekusikia bosi.
Hebu njoo hapa.
Sawa bosi, nimekusikia, nimekusikia bosi.
Piga saruti.
Nimekusikia bosi.
Piga saruti.
Samahani.
Isigongonga kafiki kilikuwa kimekuchanganya nini?
Sijui bosi, samahani sana.
Kaya kafunge geti.
Haya, usimwambie baba. Samahani.
Unakula vyakula vya sanga wewe.
Samahani bosi.
Umeniharibia mipango yote.
Haya bosi, niko getini.
Njoo mwanangu tupige deki hapa.
Haya, samahani bosi.
Alilichanganya. Molid, nashangaa. Leo nikarara na mlinzi leo. Leo mlinzi. Ndio nyimbo ya mpelekee moto ingekuwa kwangu leo. Ingekuwa peleka moto, peleka moto.
Tumeshafika mzee.
Sasa nani analipa bajaji?
Eh?
Nani analipa?
Mzee si ni wewe tena?
Basi utapita dukani eh? Utamwambia mke wangu akupe shilingi 500. Sasa yaani mpaka tumefika hadi hapa nikajua bajaji unalipa wewe.
Wewe mzee. Eh. Ah, mna itafanyika, twende tu mzee tuvuke.
Biashara itafanyika kweli?
Au unanikataza sasa tuvuke? Ah, sijui kwanza tukubaliane kwanza vitu tulivyokubaliana kuhusu new model na.
Ah, ngoja. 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 Ngoja.
Kwa hiyo mzee twende tuvuke tu mara moja.
Ah, ngoja ngoja ngoja. Ngoja kwanza. Unajua kilomita 5 kutoka nyumbani kwangu dukani mpaka tunapoenda.
Eh. Ndio.
Tushafika. Mimi kuna kitu kimenitia nyongo, kimeniingia utata kidogo.
Eh.
Bajaji tu umeshindwa kulipa, nimelipa mimi.
Sasa ningekuja kukopa kama ningekuwa na hela ndugu yangu tena.
Sawa, lakini kwa sababu nime hapa sio mbali, shangazi yangu anakaa pale na ulivyoniambia mitaa hii ya mzee Mwakitosi.
Okay. Ndio maana ya kuja kukopa maana yake sina kitu.
Sawa, lakini ngoja basi, ngoja kwanza, kuna magari.
Umeelewa? Twende basi mzee tuvuke.
Wewe unajua mpaka sasa hivi una msongo wa mawazo. Una shida na hela, utakutana tena na ajali, tulia. Kwanza ngoja, wewe una mawazo, sema ndio.
Ndio.
Tulia basi, mimi ambaye sina mawazo nakushauri.
Basi tuweze.
Lakini kwa sababu umeshaniambia Noah new model, alafu namba D, ndio maana mimi nikaona ni afadhali kwa sababu nibebe mizigo yangu ya dukani.
Ah. Eh? Hiyo sasa kwenye namba hiyo.
Kwa hiyo bei bei namba D Noah new model, mimi nimeona sawa.
Kuhusu namba. Hujaelewa, nasema ni Noah. Yaani kuna kitu hujaelewa. Wewe twenzetu mzee.
Ah, sikia. Noah new model. Umeniambia kabisa unataka 500,000, unaweka bondi Noah new model namba D toka umeitoa na mwezi. Si ndio hivyo?
Nasema hivi
Au kama umebadilisha mawazo na mimi nirudi yako vile vile.
no, twende ya. Wewe na wasiwasi.
Kwa sababu hapa najaribu kupiga mahesabu kama ninaweza nikaifanya itoke Njombe Songea ibebe abiria.
Sasa mzee, nilikuwa nafikiri hivi, huu usumbufu wote kwa sababu mimi hapa sasa hivi kuna vitu vimekwama. Nilikuwa sasa wewe nipe mimi nifanyie hizo shughuli, alafu ndio nije nikuonyeshe hivi kitu kime.
Mdogo wangu, pesa sio ya kumwamini mtu. Unaona hapa umenitoa dukani.
Lakini mimi nawe tunaheshimiana.
Najua na watu wanaheshimiana kwenye pesa. Mkitaka muheshimiane vizuri, msiingie kwenye masuala ya pesa. Urafiki na pesa mbalimbali, udugu na pesa mbalimbali, ubaba mkwe na pesa mbalimbali.
Haya basi tufanye hivi. Wakati huu tunapoenda kuangalia basi nitumie hiyo hela iwe kwangu ili mimi niitume sisi.
Una wasiwasi gani hela iko kwenye simu?
Si ndio mtume?
Mimi ninachotaka, ngoja nikwambie, wewe ni mdogo wangu wa muda mrefu, najua wewe ni fighter. Yani hapa kinachonichanganya ni kitu kimoja. Umenitoa dukani kwa mke wangu. Kwa mke wangu anataka hizi biashara za mke na mume. Biashara inatakiwa mwanamke pia aone, asione na mdharau. Mwanamke pia aone. Yaani hata ninavyoiona gari nijiridhishe naye nimpigie simu.
Ndio maana mimi nakwambia nipe tu 500,000. Kwa Noah new model mtu anakwambia umpe 500,000.
Hata milioni ima. Hata nakupa milioni niione.
Sawa, lakini mimi kwa sababu kuna watu wamekwama sehemu, wako kwenye beri ya pale wamezuiwa mzigo.
Sawa. Gari si yako Noah.
Ndio.
Noah new model namba D.
Ndio.
Utakuwa mbona hapo kama sikuelewi? Gari unayo.
Gari ipo.
Unaona wale? Wale wanapeleka mbao pale kwenye kampuni yangu. Sikia, gari ipo.
Gari ipo.
Gari ni Noah. Ni new model.
Ndio Noah. Eh.
Hebu ngoja. Kwingine kote mbona unaitikia vizuri? Gari ipo. Rangi ya blue.
Gari ipo. Ndio.
Noah. Ina miezi 2 toka itoke.
Ndio kabisa. Ndio.
Namba D.
Yaani ni gari ya kisasa kabisa.
New model.
Ya kisasa wewe mwenyewe utaelewa.
Twende. Mimi nakupa nini?
Sasa ndio maana nilikuwa nasema hivi ungeweza kufanya mpango kama ungeweza kunisaidia kidogo ili wakati tunaenda hivi mimi niwe naweza kusukuma vitu vingine vinasukumika.
Sasa mimi kingine kinachonitatiza, mbona wewe unaweka hela mbele sana kuliko mimi kukiona hicho kitu?
Tushikie hapa, tushikie hapa mzee wangu.
Hatuna shuka tu. Mimi ninachotaka mdogo wangu, Nijiridhishe, hela sio issue. Nijiridhishe.
Kuna kitu mzee. Wewe, kwa mimi kuna vitu ambavyo vimekwama.
Mimi najua. Mbona hela nakupa? Namba yako si ile ile. Nakurushia tu dakika moja.
Sasa ungenirushia hivi tunapoenda ili mimi msikize. Hivi tunapoenda hiyo hela ingekuwa kwangu mimi mwenyewe naendelea kurusha kule beli ya wameshikiliwa wenzangu.
Yaani hela ni kama iko kwako kwa sababu wewe uko na mimi hapa, ni kama iko kwako tu.
Sasa hujanitumia.
Nakutumia sinaona.
Si ndio hivyo nitumie, sisi tunaenda kwenye
Hebu ngoja, mimi ningekuwa sina nia, nimelipa mpaka bajaji kilomita 5.
na kuelewa nachosema hivi kwa hichi kipande cha hapa hela nitumie ili mimi niweke natuma huku tunaenda.
Sasa mimi kwanza hiyo naitaka kwenye biashara zangu, ushaniambia no.
Mzee kweli unaitaka hiyo gari?
Nakwambia hivi, ukishaniambia no new model, no new model ni pana. Naweza nikabeba boxi da Njombe, Njombe Songea, Songea Tunduru, Tunduru Selous, Selous Sirari, Sirari naamka Mtwara, Mtwara na Tandahimba, Tandahimba na Chingwea.
Unakopa kwa mtu anaongea tena, yani unayemkopa yani anaongea kuliko wewe tena mwenye shida. Kwa hiyo haijulikani tena nani ana shida. Maana mwenye shida ndio inatakiwa uongee sana. Unayemkopa ndio anaongea sana.
Mimi ninachoshindwa kuelewa, kila vigezo vyote ulivyoniambia nikivirudishia kwako unajibu taratibu. No umeitikia. New model unafanya new model. Namba D. Wewe 500,000 sio hela ndogo. Eh?
Pita kwa mzee wangu.
Mimi kingine ninachotaka kukielewa zaidi kutoka kwako, kuna kimlio unakitoa, sijajua mimi ndo nakosea au wewe. Wewe umenifuata dukani.
Ndio.
Una shida na 500,000.
Ndio.
Una Noah namba D.
Ndio.
Unaona hicho? New model. Unaona rangi ya blue.
Ndio.
Unaona unapoitikia na sasa pale kuna mimi sasa naingia wasiwasi. Twende tukahakikishe. Hata serikali inatuma watu wa kukagua mradi.
Mzee, mimi nawe kwa heshima ambayo tumeishi.
Sana.
Umeelewa mzee? Shida tumeishi. Na kwanza hapa juzi palikuwa na fundi alikuwa anarekebisha kitu, unaona hii?
Hiyo inaitwa cylinder head gasket.
Kwa hiyo
Yaani hii manake gari iliunguaga injini ikakatwa kati. Unaona ile inaanza sasa kuniingia.
hii sio kwenye gari yangu. Si unaona hapa imeandikwa Imeo.
Ah, okay.
Imeo ni gari fulani kama Indigo hizi. Tuweza tuone. Chombo hiki hapa mzee.
Check.
Angalia mbele. Kitu hiki hapa. Cheki. No, nilikwambia rangi mzee.
Ya blue.
Rangi ya blue.
Ila hiyo sio blue. Hiyo ni kaptura ya shule mwanafunzi. Hiyo ni rangi ya kaptura ya shule ya msingi.
Na katika kitu ambacho sikutaka kuambia ni kufanyia surprise, ni sikutaka kuambia silver, kwa hiyo ni blue and silver. Ila nikasema hii itakuwa kama promotion. Yaani hiyo nani, hii silver ni kama bei ya offer. Umeelewa mzee? Ngoja kwanza nikufungulie hapa. Njoo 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 hivi, njoo mzee. Njoo basi, wewe unanisikiza, mimi ndio mwenye gari. Umeelewa mzee wangu?
Sio mwenye gari.
Njoo huko, pita hivi, pita.
Usiseme mwenye gari.
Pita hivi basi. Tusibishane. Tunabishana kazi gani? Check. Leather. Sema huyu nani, huyu dereva wa mwisho ambaye nilikuwa nampa hakuwa mstaarabu. Anaendesha gari amevaa jeans zenye vifungo. Ndio hii. Unaona?
Hebu sikia.
Unaona ni jeans.
Sikia. Nisikilize vizuri.
Ngoja
Gari yoyote ukiona anayeuza au anataka kuweka bondi anaongea sana, unanitia shaka.
angalia. Na hapa katikati tu.
Unanitia shaka. Acha niongee mimi. Unanitia shaka. Gari huwezi, yani wewe hujaitengeneza wewe sio Mjapani. Unaanza kuisifia, niache mimi nione kwa macho yangu. Wewe unataka hela? Dereva jinsi ilikuwa na vishikizo, angevaa taulo, taulo halina vishikizo.
Basi umeshaiona, nitumie sasa hiyo hela.
Twende bado. Wewe hapa ungetoa, kwa maelezo haya tu ungetoa. Hivi 500,000 unajua 10,000 10,000 ngapi? 5,000 5 ngapi? Ah, hii nini hapa?
Hapa nani? Unaelewa mambo ya kuendesha usiku. Kwa hiyo kuna kunguru akapiga.
Kunguru.
Kwa hiyo ni ya kuvuta tu Juma. Inapo.
Kunguru kapiga hapo usiku. Maanake huna taa za kutosha. Mbona hapa kama kichwa cha faru?
Hamna.
Labda itakuwa imekutana na faru hii.
Unaona? Hizi ni crack tu za mambo ya rangi. Uwe, he. Pole boss.
Hebu nivute mkono.
Eh?
Nivute mkono, gari yako imeniteua mkono.
Nikuvuteje?
Eh, hapo sawa.
Ah, pole boss. Ngoja nikufungulie. Unaona? Ni kiulaini tu. Wewe mwenyewe umetumia.
Ah, hamna ulaini hapo.
Wewe umetumia nguvu. Ngoja angalia. Angalia. Si unaona?
Hamna ulaini hapo.
Eh. Si unaona?
Hebu angalia. Angalia. Angalia ndani. Angalia ndani.
Hii tumeweka child lock. Hii mlango huku tumeweka child lock, watoto wasifungue, kwa hiyo huwezi kufungua kwa nje.
Haya. Uliniambia ya kubeba abiria. Iangalie nyuma.
Hii ndio inabeba abiria kwa wingi kwa sababu limeachwa nafasi ni kubwa. Unataka yale
Angalia nyuma. Abiria wanakaa wapi?
asi tulitoa ili wawe inaweza kubeba kwa wingi.
Mlango wa nyuma unafunguka.
Huu sasa kulikuwa na nozzle ambayo waliwekea kwenye huu mlango hii hapa. Check. Kiulaini tu eh. Hadi juu.
Haya.
Si unaona? Sogea nyuma kidogo tufunge.
Sasa hapa ndio itafanya hela itoke au isitoke.
Sawa.
Kweli natoa 500,000
Na hata hivyo na mimi ninachotaka kufanya kwa ila 500,000 utaitwa.
kwa hii midabwada. Haya, hapa kwa mfano sasa nina vichwa 7 pap vya kuja kupakia. Vinakaa vichwa 7.
Vichwa vya nini sasa?
Vichwa tu, yani watu 7.
Watu 7 hii inabeba hadi watu 15.
Sawa, mimi naendesha pale. Abiria mwingine anakaa kushoto, si ndio? Huku viti viko wapi?
Hapa wanakaa watu watano. Ah, mambo ya viti huu kwani mwezi huu mwezi mtukufu tena unasema watu mambo ya viti.
Viti sasa hapa watu watakaa wapi hapa?
Hii unatoa unaweka pembeni, watu wanakaa hapa chini panafagiliwa vizuri. Yeah.
Yaani ukishaona muuzaji anauza mpaka koti la babu yake, huyu akawii kuuza nyumba urithi.
Kumbuka mimi siuzi. Mimi ni hii ni bondi.
Ndio kama kuuza mto umeutoa kitandani umeleta humu, uongeze thamani ya gari.
Hii dereva wetu ni mfupi. Inamsaidia kumuinua juu.
Sikiliza, 500,000 sio hela ndogo. Ungeniambia kama nakuja kukagua banda la njiwa, sio Noa.
Mzee acha huwezi kusema banda la njiwa mzee wangu bwana, banda la njiwa vipi?
Ulishindwa kuniambia nakuja kukagua banda la njiwa. Kuna nini humu? Kuna nini? Kuna nini? Hii si watoto wangu kwanza kajua nyoka hii. Baba, you bring us a snake, a snake. See? Huyu si nyoka huyu.
Mzee sasa ni dharau unazo inakosa unakoelekea sasa ni dharau.
Huyu si nyoka.
Basi sogea basi pembeni.
Si nyoka.
Hizo ndio hela zenu mnakuwa mnakuja mnafanya biashara mjini, watu wanajua mna hela, kumbe mna hela za majini.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza.
Sikiza nini? Basi mzee sikiza.
Sawa.
Nisaidie 400,000.
Sikia. Chukua 10,000.
Acha kudharau biashara za watu wewe mpumbavu.
Hivi wewe 500,000 mchezo wewe?
10,000 vya VCD ya nini?
Chukua 10,000. Pumbavu. Yaani unanisumbua kweli, bajaji yenyewe nimelipa mimi. Unakuja kunionyesha banda la njiwa.